Lebo ya WCB baada ya Alikiba kuimba nyimbo ya Mediocre ambayo amekuwa akitupa vijembe kwa Diamond Platnumz, na wameamua kujibu kwa namna ya tofauti. Watu wengi walitegemea kuona kwamba Diamond ataingia studio ataandika nyimbo ambayo itamuelezea pia Alikiba, lakini Wasafi wameamua kumjibu Alikiba kwa namna ya tofauti. Kwanza ukizungumzia tu kwa upande wa Diamond Platnumz, pia hata jana ambavyo alikuwa akiposti anaonekana kabisa kwamba anafahamu kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini hataki kujibu. Na kwenye mtandao wa Instagram wa Diamond Platnumz alikuwa akiposti picha tofauti ambazo zinaelezea vitu vingine kabisa kwamba haelewi kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hii ikawapa wasiwasi watu wengi kusema kwamba Diamond ana nini ambacho anataka kufanya. Watu wakasema kwamba labda yuko studio anatengeneza kazi ambayo itakuwa na majibu yote ambayo Alikiba ameyaongea kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba hajui kuimba. Sasa kuna maneno mengi ambayo watu wengi wamezungumzia kwenye mitandao ya kijamii wakijadili kwamba kwa nini Alikiba ameachia nyimbo hii kwa wakati huu, kwa sababu kipindi kile ambapo bifu ilikuwa imetulia kwamba hata Alikiba angeachia nyimbo kama hii asingeonekana mchokozi, lakini wakati huu Alikiba ametoa ni nyimbo ambayo ina uchokozi na inaonekana kabisa kwamba Alikiba amepaniki kwa mambo fulani, na hii mashabiki wameitafsiri kwamba Alikiba ni mchokozi kwa sababu Diamond Platnumz yuko kimya kabisa kwamba hajaongelea hizo issue kabisa, lakini yeye ametoa nyimbo hiyo ya Mediocre wakati ambao watu wako busy na mambo mengine kabisa. Sasa lebo ya WCB kupitia meneja wao ambaye ni Salam SK kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti maneno ambayo ni yanasomeka hivi: WCB Wasafi Jumamosi tarehe 26 Septemba tuko Kawe Tanganyika Packers saa 6 mchana. Alafu akaweka emoji fulani hivi ya kama kufumba macho, alafu akasema hivi tuna jambo letu, yani akimaanisha kwamba hiyo tarehe 26 ambayo ni kesho wana jambo lao. Sasa mashabiki wamejaribu kuunganisha hiki ambacho ameandika meneja huyu Salam SK na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii cha Alikiba kumshushia maneno ya waziwazi Diamond Platnumz, na watu wengi wakisema kwamba Diamond Platnumz anatakiwa ajibu, lakini rebo mzima WCB wameamua kukaa na kuamua kwamba Diamond asiingie studio aimbe nyimbo kuhusiana na mambo haya ambayo yameendelea kwenye mitandao ya kijamii. Itaonekana kabisa kwamba wanafanya utoto, na wameamua kutangaza kwamba tarehe 26 ambayo ni kesho watakuwa pale Kawe ambako ni Tanganyika Packers. Sasa nini ambacho wanaenda kufanya WCB ama Wasafi hatujafahamu hadi sasa hivi, lakini kwa jinsi ambavyo yanaendelea haya maneno kwenye mitandao ya kijamii naona kabisa kwamba yaweza kuwa wakafanya jambo ambalo litaleta majibu ya haya maneno ambayo Alikiba ameongea. Lakini mashabiki wengine wamesema kwamba Alikiba asije akawalaumu Wasafi kwa sababu amechokoza nyuki mwenyewe, na wengi wameendelea kumsisitiza Alikiba kwamba asije akatukana baadaye ama akaja akalaumu watu, kwa sababu watu wengi wamekuwa kwa upande wa WCB. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ili bifu sasa hivi halizungumziwi tena, yani bifu ambalo lipo sasa hivi kidogo ni kwamba Harmonize pamoja na Diamond, lakini Alikiba amekuja wakati ambao kila mtu yuko busy na mambo mengine, watu wako busy na nyimbo za Zuchu, wengine wako busy na mambo mengine tu ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa inakuwaje Alikiba aweze kuleta hii nyimbo ya Mediocre wakati huu ambao kila mtu amekuwa busy na mambo mengine? Na kirudi nyuma, Diamond Platnumz aliwahi kumtaja Alikiba kwenye place, Alikiba akaweza kuanza kudoubt sana na akaweza kusema kwamba usilete mambo ya darasa la pili ya kuibiana penseli alafu na nisaidie kutafuta. Ilikuwa ni Wasafi Festival ya Dar. Diamond Platnumz aliweza kuulizwa swali kwamba Alikiba pia atakuwepo, na kwa upande wa Diamond akasema kwamba anatamani sana kwamba Alikiba pia angewepo kwenye tamasha lake, lakini atajaribu kuongea naye, na Alikiba akaamua kujibu kwa hadharani kabisa kwamba asilete mambo ya darasa la pili kuiba penseli alafu na msaidia kutafuta, kwamba asilete mambo ya kitoto kwamba anamkandamiza alafu baadaye anajifanya anamtetea kwa watu, yani mbele za watu anamuongelea vizuri, lakini chini ya pazia tunaona jinsi ambavyo wanaishi kwamba hawana urafiki kabisa. So Wengi wametaka kufahamu kwamba hiyo siku ya tarehe 26 ambayo ni kesho, Wasafi watajibu nini kwa hiki ambacho kimeendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia Diamond Platnumz inaonekana kabisa kwamba alitamani kujibu kwa sababu ameweza kurudia kwa mara ya kwanza kuposti picha ambazo alishawahi kuposti siku mbili ambazo zimepita. Yaani kwenye peji yake ya Instagram aliweza kuposti picha ambazo unaziona hapo hizo mbili, ambazo akiwa na glasi moja na kunywa kinywaji fulani hivi ambacho kijulikana ni kinywaji gani kwa sababu kiko kwenye hiyo glasi, lakini nyingine ni hiyo ambayo amekatwa na angalia pembeni, kwamba tujafahamu nini ambacho amekimaanisha hapa Diamond Platnumz, kwa sababu hajawahi kurudia picha kuposti kama hivi ambavyo ameweza, yani siku mbili ameposti picha, lakini baadaye aweze kuposti tena hizo picha vile vile. Hapa kuna jambo gani ambalo Wasafi wanaenda kulifanya? Kwa sababu nafahamu kabisa kwamba Wasafi ni moja ya rebo ambayo haijawahi kupoa kabisa, na hii inaweza kusema kwamba inaweza kaleta chachu fulani kwenye muziki, na wao wakasema kwamba waachie kitu ama waachie nyimbo yoyote na msanii yoyote pale Wasafi. Na kama unakumbuka siku mbili zilizopita pia Salamu alifunguka kwenye ukurasa wake wa Twitter akasema kuna nyimbo 45 ambazo zipo zinatakiwa zitoke mwaka huu, yani kabla mwaka hujaisha, basi rebo ya WCB itatakiwa itoe nyimbo 45 kwa wasanii wake wote. Sasa hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii itakuwaje, kwamba zile nyimbo 45 zitatoka ama wataamua kuziweka pembeni na kudili na hii bifu ambayo sasa hivi imekuja serious kabisa, kwa sababu kuna muda fulani nafahamu kabisa kwamba Alikiba alikuwa hataki kabisa kubishana na Diamond Platnumz, lakini pia Diamond alikuwa anataka sana Alikiba aweze kujibu kama hivi ambavyo amejibu siku ya jana kwenye nyimbo yake ya Mediocre. Na ingekuwa kipindi kile nadhani hadi sasa hivi Alikiba angekuwa mbali, lakini pia Diamond Platnumz angezidi kusogea mbele na wote wangepata pesa nyingi, kwa sababu unakumbuka kwamba walitamani kufanya tamasha ambalo Alikiba atakuwepo na Diamond Platnumz atakuwepo, na watu wengi wakasema kwamba kiingilio kiwe 50,000, kwamba mashabiki wale wa ukweli ambao wa Alikiba pamoja na Diamond Platnumz wataenda kushuhudia show ya kwanza ya pamoja kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, lakini haikufanikiwa kwa sababu inavyoonekana ama inavyosemekana ni kwamba Alikiba alikataa. Kama unakumbuka kwamba kuna stori nyingi ambazo zilikuwa zikivuja kwamba Alikiba alikataa kufanya nyimbo na Diamond Platnumz kwa sababu ya Diamond walirekodi akatumiwa verse Alikiba alivyoandika, Diamond Platnumz ilivyomrudia akaamua kubadilisha mistari, jambo ambalo watu wengi lilikuwa wakizungumzia kwenye mitandao ya kijamii kwamba lipo, japokuwa hatujafahamu ukweli ulikuwaje, lakini sasa hivi inaonyesha wazi kabisa kwamba watu wawili hawa hawana uhusiano mzuri na Diamond Platnumz. Tunasubiri kuona akizungumza maneno yake kwamba nini ambacho kimejificha nyuma ya pazia. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend. Ni pia itapendeza sana ukigusa hiyo button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification pia ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi ambapo pia tutakuwa tunakuletea taarifa nyingine.